إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema: kaifa tastadimu taqwa ba'da Ramadhana, vipi unaweza kuendeleza uchamungu wako baada ya Ramadhani? Vipi unaweza kuendeleza kumwogopa Allah jalla fi ula baada ya kukamilika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, yajibu ala almu'mini, inamlazimu huyu mu'min, inamlazimu muislamu an yulazima taqwa ila almaut, alazimike juu ya kumcha Allah jalla fi ula mpaka wakati anaondoka duniani. Qala jalla wa ala fi kitabih, Allah amesema aliyetukuka katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi ambao kwamba mulioamini mcheni Allah jalla fi ula, muogopeni Allah jalla fi ula, ukweli wa kumwogopa Allah jalla fi ula. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala musiondoke katika mgongo wa ardhi, na wala yasiwakuteni mauti enyi wanadamu, isipokuwa yakiwakuta mauti hayo muwe katika hali ya Uislamu. Hii ni Suratu Ali Imran aya 102. Wa min dalaili alistidamati ala taqwa ba'da Ramadhana, na miongoni mwa dalili ambazo zinaonyesha kudumisha na kufanya muendelezo wa kumcha Allah jalla fi ula Baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mujanabatu munkarati aljawarihi, ni kila Muislamu anatakiwa ajiepushe na ajiweke mbali na yale madhambi ambayo yanayotokamana na viungo vyake mwanadamu. Allah jalla fi ula, kila mwanadamu amekwenda kumpa viungo, na miongoni mwa viungo hivyo kuna kiungo cha ulimi, kuna kiungo cha macho, kuna kiungo cha masikio, kuna kiungo ambacho kwamba ni cha tupu ama uchi. Viungo vyote hivi mwanadamu ili aweze kuufikia uchamungu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili aweze kuendelea kumwogopa Allah jalla fi ula, anatakiwa ajiepushe na madhambi ya viungo hivi. Fa inna saima fi Ramadhana, hakika ya yule mfungaji katika mwezi wa Ramadhan, hafidha lisanahu anil ghibati wan namimati, aliweza kuulinda na kuutunza na kuuhifadhi ulimi wake kutokamana na usengenyaji na kutokamana na umbea ama usabasi. Usengenyaji ni pale mwanadamu anapoamua kumzungumza ndugu yake Muislamu, ni pale mwanadamu anapoamua kwenda kuyazungumza maneno kumuhusu ndugu yake Muislamu, lau akiyasikia yale maneno yatakuwa ni yenye kumuudhi. Huku ndiko kumsengenya ndugu yako katika imani. Kwa hiyo unatakiwa ujiepushe na jambo hili baada ya Ramadhani. Kadhalika usabasi ni ile fitina au maneno ya uchochezi au ya uchanganyishi, ikawa unajaribu kuwagombanisha baadhi ya ndugu zako Waislamu ambao wana upendo, wanapendana. Muislamu anatakiwa baada ya Ramadhani aweze kujiepusha na jambo kama hili, wasabi washatmi, ajiepushe vile vile na jambo la kuwakejeli watu na jambo la kuwatusi watu. Mwanadamu kama huyu, lengo ni nini? Liyahfadha siyamahu, ili aweze kuhifadhi ile ibada yake ya kufunga. Fahariyun bihi, vile vile mwanadamu huyo ana nguvu na uwezo an yastadima hifdhahu anil muharramati ila almamat, aweze kuendeleza kuhifadhi na kulinda kiungo chake cha ulimi baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan mpaka wakati ule mauti yanamkuta. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ikiwa ulikuwa na uwezo ndani ya mwezi wa Ramadhan kuweza kuvihifadhi viungo kama hivi kutokamana na madhambi ya aina hii, madhambi ambayo ni ya usengenyaji, madhambi ambayo ni ya usabasi, madhambi ya kutukana watu, madhambi ya kukejeli watu, vile vile una nguvu na uwezo baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan kuweza kuhifadhi ulimi wako kutokamana na madhambi kama haya. Lengo ni nini? Ili uweze kuendeleza ule uchamungu wako, ili uendeleze kumuogopa Allah jalla fi ula baada ya Ramadhan. Qala jalla wa ala fi kitabih, Allah amesema aliyetukuka katika kitabu chake, inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika ya masikizi ya mwanadamu pamoja na kule kuona kwa mwanadamu au macho ya mwanadamu na ule moyo wa mwanadamu, vyote viungo hivyo vilivyotajwa na Allah jalla fi ula, kwa mwanadamu huyu atakwenda kuulizwa mbele ya Allah jalla fi ula. Allah atakuuliza kutokamana na neema ya ulimi ambayo kwamba amenipa mimi na wewe, ulimi wetu tumeutumia vipi? Allah jalla fi ula atakwenda kutuuliza vile vile, haya macho yetu sisi wanadamu tumeyatumia katika kuangalilia kiumbe gani, kitu gani ndani ya ulimwengu huu. Kadhalika ule moyo ambao mwanadamu unaficha vitu vingi, Allah jalla fi ula Atakwenda kutuuliza kila mwanadamu. Kaangalie Suratul Isra aya nambari ya 36. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa mara nyingine, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Siku ya Kiyama, siku ya hisabu, ni siku ambayo ni nzito. Wanadamu watakwenda kutolewa ushahidi kupitia viungo vyao. Miongoni mwa viungo ambavyo vitakwenda kutoa ushahidi kwa huyu mwanadamu ni kiungo cha ulimi, kadhalika ni kiungo cha mikono yake, kadhalika na kiungo vile vile cha miguu yake. Viungo vyote hivi kwa mwanadamu mbele ya Allah jalla fi ula vitakwenda kutoa ushahidi kwa kila kitu ambacho mwanadamu amekifanya katika mgongo wa ardhi hii. Kaangalie Suratu Nur aya nambari 24. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, fa innal muttaqiya, hakika ya yule mwenye kumcha Allah jalla fi ula, hakika ya yule mchaji Mungu, huwa man yattaki ghadab Allahi jalla wa ala wa iqabah, ni yule ambaye ana sifa ya kuogopa hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuogopa adhabu ya Allah jalla fi ula. Wadhalika, na hilo linapatikana vipi? Bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi, ni pale mwanadamu anapoamua kwenda kutekeleza maamrisho ya Allah jalla fi ula na kwenda kukatazika na makatazo ya Allah jalla fi ula. Mwanadamu anaposimama imara akatekeleza maamrisho ya Allah jalla fi ula na akakatazika na makatazo ya Allah jalla fi ula, ajue mwanadamu huyu baada ya Ramadhan uchamungu wake utaweza kuendelea. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa min dalaili al-istidamati ala taqwa ba'da Ramadhana, na miongoni mwa dalili ambazo zitatupa muongozo za kudumisha uchamungu baada ya kuondoka mwezi wa Ramadhan, almuhafadhatu ala alfaraidhi, ni pale mwanadamu anapoamua kwenda kuhifadhi yale mambo ya faradhi, ni pale mwanadamu anapokwenda kutekeleza zile faradhi za Allah jalla fi ula, walhirsu ala nawafil, na kuwa na pupa na hamu na bidii juu ya kwenda kutekeleza zile sunna alizotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lianna dhalik, kwa sababu ya kufanya hivyo, mimma yastajlibu mahabbata Allahi, ni miongoni mwa mambo ambayo yatakuwa ni chanzo na sababu ya kuweza kuyavuta yale mapenzi ya Allah jalla fi ula kwetu sisi viumbe vyake. Qala jalla wa ala fi alhadithi alqudusi, Allah amesema aliyetukuka katika hadithi alqudusi, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya, na wala hatojikurubisha kwangu mimi mja wangu kwa kitu chochote ambacho ninachokipenda mimi zaidi, mimma aftaradtu alayhi, kuliko kile ambacho nimekifaradhisha juu yake. Nini maana yake? Maana yake mimi na wewe ili tuwe karibu na Allah jalla fi ula, tunatakiwa tutekeleze zile faradhi zake ambazo kwamba Allah ametufaradhisha, na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amefaradhisha faradhi kama hizo juu yetu. Tunapokwenda kuyafanya yale ya faradhi, yale ya lazima juu yetu kwa ajili ya Allah, basi ni miongoni mwa mambo ambayo yanaleta upendo na kuuvuta ule upendo wa Allah kwetu sisi. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibbahu, na hatoacha mwanadamu kujiweka karibu na mimi Mola wake Kwa kupitia yale mambo ya sunna mbalimbali mpaka itafikia kiwango nitampenda mwanadamu kama huyo. Yani zile sunna ambazo tumeachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunapoamua kuzitekeleza liajli llahi jalla fi ula, tukazifanya kwa ajili ya Allah, basi moja kwa moja hizi sunna ni sehemu ya sababu ya kupata upendo wa Allah jalla fi ula kwa kupitia kutekeleza sunna hizi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6502. Wa ani al-Fudail ibn Iyad qala, kutoka kwa al-Fudail mtoto wa Iyad amesema, inna Allaha jalla wa ala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yaksimu almahabbata kama yaksimu rizqa, hakika anayagawanya mapenzi yake kwa viumbe vyake kama mfano anavyogawanya riziki kwa viumbe vyake. Allah jalla fi ula anayagawanya mapenzi yake juu ya waja wake, juu ya viumbe vyake, kama mfano anavyokwenda kuigawanya ile riziki kwa viumbe vyake. Kuna wale Allah jalla fi ula amewapa riziki ambayo ni ya juu, kuna wale ambao Allah amewapa riziki ya katikati, kuna wale ambao Allah amewapa riziki ambayo ni ya chini. Na haya yote bihikmatihi, ni kwa hikma ya Allah jalla fi ula. Kwa nini yule amempa kingi, huyu katikati, huyu cha chini? Yeye haulizwi, anayafanya haya kwa hikma yake Allah. Lakini vile vile haya mapenzi yake Allah jalla fi ula anayagawanya kwa waja wake na viumbe vyake kama mfano anavyoigawanya riziki kwa wale viumbe vyake. Wa kullu dha min Allahi jalla wa ala, na yote hayo yanatoka kwa Allah jalla fi ula. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuyatafuta mapenzi ya Allah jalla fi ula. Unapofanya bidii ya kuyatafuta yale mapenzi ya Allah jalla fi ula, ni sehemu ya uchamungu, ni sehemu ya kuendeleza kumwogopa Allah jalla fi ula. Kaangalie kitabu kinachoitwa Hilyatul Awliyai wa Tabaqatul Asfiya, kitabu nambari 8 ukurasa ni 99. Waqala Ath-Tha'alabi, amesema Ath-Tha'alabi, almahabbatu thamanun likulli shay'in wa in ghala, mapenzi, mahaba, upendo ni thamani ya kila kitu, hata upendo ukawa ni ghali kiasi gani. Wasullamun ila kulli shay'in wa in ala, upendo, mapenzi, mahaba ndiyo ngazi ya kila kitu, hata kama itakuwa ni urefu kiasi gani. Unatakiwa upande ile ngazi, uufikie ule upendo, unatakiwa ulifanye hilo mwanadamu. Nini maana yake? Maana yake ni hii, mimi na wewe tunatakiwa tuyafanye mambo ambayo ya kumridhisha Allah jalla fi ula, ili tuweze kupata ule upendo wa Allah jalla fi ula. Hata kama yale mambo mimi na wewe yatakuwa na ugumu kiasi gani na uzito kiasi gani, lakini yale mambo tunapoyafanya ni sehemu ya sababu ya kuweza kuupata upendo wa Allah. Hautakiwi kuuangalia ule ugumu, unatakiwa ukiangalie kile unachokitafuta ambao ni upendo wa Allah jalla fi ula. Yule mwenye pesa yake anatakiwa aitumie fedha yake kwa ajili ya kutafuta upendo wa Allah jalla fi ula. Yule mwenye nguvu zake anatakiwa aitumie nguvu yake autafute upendo wa Allah jalla fi ula. Hata yule ambaye ni fakiri maskini hana kitu, vile vile aweze kuutumia ufukara wake na umasikini wake aweze kuutafuta upendo wa Allah jalla fi ula. Leo mathalan mwanadamu anapotokea kumpenda mtoto wa kike, anafanya kila aina ya bidii, anafanya kila aina ya mikakati Ili aweze kuuwini ule upendo wake na auchukue moyo wake. Inaweza kufikia mahala akatafuta hata marafiki zake, yule msichana anapenda nini na hapendi kitu gani, katika zawadi kitu gani anakipenda, kitu gani hakipendi. Lengo unatafuta upendo wa yule uliyempenda, unabidia kila aina. Kuna jambo pengine ukilifanya kwake litatengeneza upendo kwako wewe, utalifanya hata kama huna pesa, utakwenda kukopa na kuwazima. Kwa nini unafanya bidii yote hii? Kwa nini unafanya juhudi yote hii? Ni kwa sababu unautafuta ule upendo, unautafuta ule moyo wa yule mtoto wa kike uliyefanya nini, uliyempenda. Kwa nini kwa Allah jalla fi ula haufanyi yale mambo ambayo chanzo chake utakapoyafanya itakuwa ni sehemu ya sababu ya kupata upendo wa Allah jalla fi ula? Ndiyo maana mimi na wewe tunatakiwa tutumie huu wakati wetu, tutumie nguvu zetu, tutumie fedha zetu kuutafuta upendo wa Allah jalla fi ula. Kwa sababu gani? Unapoupata upendo wa Allah jalla fi ula ni sehemu moja ya uchamungu baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nenda kwenye kitabu kinaitwa Sihrul Balaghati, ukurasa 130, hayo maneno utakwenda kuyapata. Wa min dalaili listidamati ala taqwa ba'da Ramadhana, na miongoni mwa dalili za kuendeleza uchamungu baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, almuhafadhatu ala alwitri, ni pale mwanadamu anapokwenda kuhifadhi akafanya muendelezo wa kuiswali witri, wa salati llaili, na kusali qiyamu llail, wa man thaqula alayhi qiyamu akhiri llail, na yule ambaye kwake itakuwa ni uzito kusimama usiku ule wa mwisho, ule usiku mkubwa, falyakum awwalahu, basi asimame mwanzo wa usiku. Ukiona saa 9 mimi nashindwa kusimama kwa ajili ya kusali qiyamu llail, sio lazima, swali mwanzo wa usiku. Baada salati al-isha swali qiyamu llail, jaiz, inafaa. Waliyutir qabla an yanama, na aswali witri kabla hajalala mtu huyo. Fa inna alwitra sunnatun muakkadatun, hakika witri ni sunna ambayo iliyohimizwa na kukokotezwa na kutiliwa nguvu. Lam yatrukuha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, witri Mtume hajawahi kuiacha katika maisha yake yote, la fi hadarin wala safarin, hakuwahi kuiwacha akiwa yuko nyumbani au akiwa yuko safarini. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hiyo ni kawaida yake kusali witri. Wa salatu al-layli afdalu salati ba'da al-fariidati, na sala ya qiyamu al-layl, sala ya tahajjud ndiyo sala iliyokuwa bora baada ya sala ya faradhi, kama jaa fil hadith, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, wa afdalu salati ba'da al-faridati, na sala iliyokuwa bora baada ya sala ya faradhi, salatu al-layl, ni ile swala ya usiku, qiyamul layl, tahajjudi. Kwa hiyo unapofanya muendelezo wa kuitekeleza qiyamul layl ni sehemu mojawapo ya kuuendeleza uchamungu wako baada ya mwezi wa Ramadhani. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1163. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi Nasai, utaipata kwa nambari 1612. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na vile vile amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna fil jannati ghurafa, hakika katika pepo ya Allah kuna vyumba maalum, yura dhahiruha min batiniha, nje yake inaonekana kupitia ndani. Yani unapokuwa ndani unaona kule nje.
Wa batinuha min dhahiriha, na vile vile unapokuwa kule nje unaona kule ndani katika vyumba. Aaddaha Allahu liman at'ama at'ama, vyumba hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ameviandaa Allah jalla fi ula kwa wale ambao duniani wana sifa ya kuwalisha watu, wale ambao kwamba wana tabia ya kuwasaidia watu, kuwasaidia mafukara, masikini, wajane, mayatima, katika malipo na sehemu bora watakwenda kuipata mbele ya Allah jalla fi ula. Wameandaliwa hivi vyumba na Allah jalla fi ula. Wa afsha salama, sifa ya pili ya wale ambao wataingia kwenye vyumba hivi ni wale ambao wana tabia ya kutoa salamu. Na hii salamu ambayo unayoitoa sio unaitoa kwa kumjua mtu, itoe salamu kwa unayemjua na yule ambaye humjui, ndio Uislamu. Lakini leo maal asafi shadid, watu wanasalimiana kwa sababu ya kujuana. Huyu ni fulani, mimi namjua, twaswali msikiti mmoja, twaishi mtaa mmoja, ni jirani yangu, basi ukimuona assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini yule ambaye ni Muislamu, ndugu yako katika iman, ambaye humjui lakini ana alama ya Uislamu, unaona uzito kumsalimia. Mtume hajatufundisha hivyo. Nakumbuka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa na sahaba wake mmoja, ayul islami khairu, ni Uislamu gani uliokuwa bora ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema, tut'imu ta'ama, Uislamu uliokuwa bora ni pale unapoamua kulisha chakula kwa wale mafukara, kwa wale masikini, kwa wale wajane, kwa wale wasiojiweza. Huu ndio Uislamu uliokuwa bora. Lakini la pili Mtume akasema nini? Wataqra'u salama, na uweze kuitoa salamu ala man arafta wa man lam ta'rif, kwa yule unayemjua na yule ambaye humjui. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo sifa ambayo kwamba ya pili kwa wale ambao kwamba watakwenda kuvipata vyumba hivi bora amama Allah ni kwa wale ambao kwamba wenye sifa ya kutoa salamu kwa waumini, kwa ndugu zao Waislamu. Lakini katika riwaya ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Siku moja anawaambia masahaba zake, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamuwezi kuingia peponi masahaba zangu, hamuwezi kuingia peponi umma wangu, hatta tu'minu, mpaka muamini, mpaka muwe na imani thabiti madhubuti. Wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamuwezi kuwa na imani ummatu Muhammad mpaka muwe na sifa ya kupendana, upendo. Kisha Mtume akasema, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, masahaba zangu, je, umma wangu, nisiwafahamisheni juu ya kitu mtakapoamua kukifanya hicho kitu itakuwa ni chanzo na sababu kupendana? Afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Allahu akbar. Lakini salamu hii ikhwata al-iman, sio salamu ya kimila. Umekutana na jirani yako, pengine labda mumeamka majumbani, kama kwa kwetu hapa, watu wakaanza kusalimiana, akamate dansa fayuma faya, si faya wala faya. Kinachotakiwa kwanza kabla hiyo akamate, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenzako anakujibu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Angalia ile salamu kwanza, amani juu yenu na upendo na baraka za Allah ziwe juu yenu na rehema zote. Yani ni dua hiyo. Lakini cha ajabu leo watu wamebaki kwenye mila tu, wakionana tu akamate dansa haya fayuma faya acholena ka. Tuelewane.
Elewane Kiswahili, ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo wale ambao wameandaliwa hivi vyumba na Allah jalla fi ula ni wale wenye sifa kwanza ya kulisha chakula, pili wana sifa ya kutoa salamu. Wasalla billaili wannasu niyamun, na ni wale wenye sifa ya kusali usiku ikiwa watu wamefanya nini? Watu wamelala. Watu wamelala. Umeamka, umeshika maji baridi, umetawadha, umesimama, unazungumza na Allah jalla fi'ala. Hii ni alama ya uchamungu baada ya nini? Baada ya Ramadhani. Lakini leo watu walikuwa wakijipinda na kujitahidi, misikiti imefurika, imejaa, misikiti imepokea wageni mbalimbali, watu wanasali qiyamul layl, yaqrauna alquran, wanasoma Quran. Lakini leo aina haulai, wako wapi hawa watu? Dhahaba Ramadhan, Ramadhani imekwenda na kila kheri yake pia imekwenda. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Al-Hakim kwa nambari 120. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utakwenda kuipata kwa nambari 946. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wa min dalaili alistidamati ala taqwa ba'da Ramadhana, na miongoni mwa dalili za kudumisha na kufanya muendelezo wa uchamungu baada ya kumalizika Ramadhani, musahabatul Qur'ani. Watu wanatakiwa wafanye urafiki na Qur'ani. Qur'ani inatakiwa iwe ndiyo rafiki yako. Faman dhaka halawata alqur'ani fi Ramadhana, yule ambaye aliweza kupata utamu na ile ladha ya Qur'ani akiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, la yaliqu bihi, haifanani na wala haifai kwake yeye, an yaqta'aha ba'dahu, kuukata ule utamu na kufanya muendelezo wa kuisoma Qur'ani baada ya kukamilisha Ramadhani. Wala budda, na wala hakuna budi, an yakuna lahu wirdun yaumiyun, awe na kiasi maalum katika kila siku, la yatrukuhu bihali, ambacho hakiachi kwa hali yoyote, anatakiwa akisome kiasi kile cha Qur'an. Yani maana yake Muislamu baada ya hii Ramadhani kumalizika, anatakiwa aweke muendelezo wa kuisoma Qur'an, hata kama ni sehemu ndogo, kila siku amejiwekea ile sehemu aweze kuisoma katika Qur'an. Wa idha shughila anhu, na pindi anaposhughulishwa, kwa sababu yeye ni mwanadamu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ameumbwa ni kiumbe mnyonge, kuna wakati lazima atoke akatafute nini? Riziki, anaweza kubanwa na mambo fulani hivi. Sasa anapokuwa mathalan ameweza kushughulishwa mwanadamu yule, ikaweza kumpita ile siku kama alivyojiwekea, hakufanya kuisoma ile Qur'an, qadahu min alghadi, anatakiwa aje ailipe ile sehemu siku yake ya kesho, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anapokuwa mathalan ameshindwa kusimama qiyamu laili kwa sababu ya maradhi au kwa sababu nyinginezo, kesho yake anaziswali rakaa 12. Lengo ni nini? Ni kulipa kile kilichompita katika qiyamu laili. Sasa mimi na wewe, ule utaratibu ambao tumejiwekea wa kusoma Qur'ani kila siku unapotupita, basi tunatakiwa kesho yake angalau uweze kulipa kile kiasi kilichokupita kwa kuisoma ile Qur'ani. Lengo ni nini? Liyuawida nafsahu ala istidamati alqur'ani wala yahjurahu, Ili aweze kuipa mazoezi nafsi yake juu ya kudumu, juu ya kufanya muendelezo wa kuisoma Qur'ani, wala asiweze kuikimbia na kuihama Qur'ani. Na leo Ramadhani imemalizika, kila mmoja ameihama Qur'ani, kila mmoja ameikimbia Qur'ani. Katika Ramadhani, kabla sala, kabla ya sala, wallahi unawaona watu wanasoma Qur'an. Wengine baada ya sala hawatoki, wanaisoma Qur'an. Lakini leo zunguka uangalie nyumba za Allah, kabla ya sala, baada ya sala, je, kuna wanaokaa wakiisoma Qur'an? Labda pengine hatukuoni msikitini, unaisoma nyumbani. Bali linsan ala nafsihi basira, mwanadamu yeye mwenyewe kwenye nafsi yake ndiyo mwenye kujielewa na anakijua anachokifanya. Je, unapotoka msikitini ukienda nyumbani unakaa unasoma Qur'an, au ukifika nyumbani unakaa chini ya TV unaangalia movie mbalimbali, unaangalia series mbalimbali, tamthilia mbalimbali? Jichunguze wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio unajielewa zaidi kuliko mtu mwingine. Wa kam min al-ujuri liqari'i al-Qur'an, na ni malipo kiasi gani anayoyapata yule ambaye anayesoma Qur'an. Ushawahi kujiuliza ni malipo kiasi gani, ujira kiasi gani unaupata kwa Allah wakati ule umekaa kitako unaisoma Qur'an? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man qaraa harfan min kitabillah, yule ambaye atasoma herufi hii moja katika kitabu cha Allah jalla fi ula, falahu bihi hasanatun, kwa kufanya hivyo ile herufi moja anahesabiwa amefanya jema hilo moja. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na lile jema moja alilolipata kwa kuisoma herufi moja ya Qur'an anapata malipo 10 mfano wake. Jema moja kwa kuisoma herufi moja ya Qur'an unakwenda kulipwa na Allah mema 10 katika lile moja ulilolifanya. Kisha Mtume akasema, la aqulu alif lam mim harfu, wala sisemi mtume wenu ya kwamba eti alif lam mim hizi ni herufi moja, walakin, na lakini alifun harfun, ile alif ni herufi moja, walamun harfun, na ile lamu pia ni herufi moja, wa mimun harfun, na ile mimu pia ni herufi moja. Kwa maana hiyo hizi herufi tatu unapokuwa umezisoma unapata mema matatu. Mema matatu hayo kila moja lina 10, maana yake ni thawabu 30 amama Allah. Subhanallah al-Quddus. Je, ikiwa umeamua kukaa ukajipangia kila siku nasoma peji moja tu, nasoma huku nasoma na huku, kila siku umejiwekea mwendelezo wako huu, unapata thawabu kiasi gani amama Allah? Lakini leo mtu yuko radhi akae na kitabu cha stori mbalimbali za paukwa na pakawa pakawani, anakaa anasoma stori akicheka, yuko tayari aangalie movie mbalimbali, wala hakuna thawabu anazozipata isipokuwa ni wakati anaupoteza amama Allah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika muendelezo wa uchamungu baada ya Ramadhan tunatakiwa tufanye urafiki na ile Qur'an, tuwe karibu na Qur'an. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 2910. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 6469. Ikhwata al-iman, nisimame hapa inshallah, lakini khutba bado inaendelea. Ndugu zangu katika imani, Al-Qur'anu huwa hablullahi al-matin. Hii Qur'an ni kamba ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa thabiti madhubuti, kamba ambayo ni very strong mbele ya Allah jalla fi ula. Man qara'ahu au hafidhahu, yule ambaye ataamua kuisoma Qur'an au akaamua kuihifadhi Qur'an, wa amila bima fiha biniyatin sadiqatin, na akaifanyia Qur'ani kazi kulingana na zile aya Kazi kikweli kweli, wa qalbin mutayaqini, na moyo uliokuwa wa kweli, moyo uliokuwa madhubuti na thabiti, wenye imani ambayo ni nzito. Wajaalahu imaman lahu, na akaifanya hii Qur'an ni kama imamu wake, ni kama kiongozi wake. Fa inna lahu jazaan adhiman, hakika ya mtu huyo atakuwa na malipo makubwa. Wa khususiyatan inda Allahi jalla wa ala, na atakuwa na nafasi maalumu kwa Allah jalla fi ula. Vipi Qur'ani inaweza kuwa ni imamu kwako wewe? Vipi Qur'ani inaweza kuwa ni kiongozi kwako wewe? Ni hivi ikhwata iman, hakuna jambo lolote ambalo utataka kulifanya lazima kwanza uiangalie Qur'ani. Qur'ani inasemaje? Je, jambo hili linafaa? Ukiona linafaa, fabiha wa ni'ma, unalifanya. Lakini ukiona Qur'ani imekukataza jambo kama lile, moja kwa moja unaachana na lile jambo. Hapa Qur'ani inakuwa ni imamu na kiongozi wako katika mgongo wa ardhi. Sasa mwenye kulifanya hili jambo basi atambue ana nafasi maalum special kwa Allah jalla fi ula. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna lillahi ahlina minan nas, hakika kwa Mwenyezi Mungu kuna watu maalumu kutokamana na watu. Naomba unielewe, hakika kwa Mwenyezi Mungu kuna watu maalum kutokamana na watu. Kama vile unavyoona katika dunia kuna nyumba maalum katika nyumba hizi tulizozijenga ambazo zinakuwa ni nyumba za nani? Allah jalla fi ula. Wa anna almasajida lillah, na hakika ya misikiti ni nyumba za nani? Za Allah. Hata kama wewe umejenga kwa fedha zako, kwa uwezo wako, nyumba ile ikapendeza, lakini umeamua ni msikiti, nyumba ile haiwi ya kwako, inakuwa ni ya nani? Ni ya Allah. Ni katika zile nyumba maalumu ambazo za Allah. Na vile vile katika watu kuna watu maalumu ambao Allah amewachagua ni watu wake. Qalu, masahaba wakasema, man hum ya Rasulullah, ni kina nani hao watu wa Mwenyezi Mungu ewe mtume wa Allah? Qala, mtume akasema, ahlul Qur'ani, ni wale ambao watu wa Qur'an, hum ahlullahi wa khassatuhu, hao ndio watu wa Mwenyezi Mungu na aliyowachagua Allah, wale ambao wanaisoma Qur'an na wakaifanyia kazi Qur'an, Qur'an ikawa ndiyo kiongozi wao, basi Allah watu hao ni watu wake katika watu wa duniani. Je, mimi na wewe hatuhitaji kuwa watu wa Allah jalla fi ula? Leo mathalan kunapokuwa na sherehe fulani hivi, sawa, zikatolewa kadi, kadi zile watu wakapewa mwaliko. Walipokwenda kule kuna kadi tofauti, kuna kadi ya viti vya kawaida, alafu kuna zile kadi za VIP. Sijui kama tuelewana. Leo ikiwa duniani tuna uwezo wa kubaguana, tuelewana, huyu ni mtu wa kawaida akae na watu wa kawaida. Hao ni watu gani? Ni wale hohe hahe, hawana kitu, la ilaha ulai wala ilaha haula, hawajulikani kwenye umaskini wamo ama hawamo. Wao wana kadi zao bana. Hata maharusini tunabaguana hivyo hivyo, shehe. Tumeelewana vizuri shehe? Sitaki kutoa mfano wa tajiri fulani, lakini leo we ndugu yangu ukijiangalia na tajiri wa kampuni fulani, mnaweza kukaa mkala pleti moja kweli? Ah, wewe usiniambie shehe, kuna sehemu maalum za VIP. Tumeelewana? Sasa hata Allah jalla fi ula kuna wale amewachagua ambao ni special maalum, ndio VIP wake, ambao ni wale ambao wana tabia ya kuisoma nini? Qur'an. Lakini leo duniani hakuna kitu kilichodharaulika mbele ya Waislamu kama Qur'an. Leo nakupa mfano hai mdogo tu, mfano.
Rafiki yako ametoka majuu, iwe ni Canada, iwe ni Amerika, si ndio tunahesabu duniani huko? Huo ndio ulimwengu mwingine, sio? Akakupigia simu bwana, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ah, shekhe, za masiku bwana, alhamdulillah. Ndugu yangu ndo nashuka airport hapa, lakini nina zawadi yako. Alasiri inshallah, naomba tukutane msikiti fulani, nitakupa zawadi yako. Hebu kwa akili ya haraka haraka unafikiria nini wewe hapo? Kwa akili tu ya haraka haraka wafikiria nini wewe? Huyu jamaa kama sio iPhone 17 Pro Max sijui, au kuna laptop nini? Yaani unajiuliza kila maswali ya aina, zawadi yenyewe hujaiona. Ndio makutana msikitini, shekhe, mmemaliza kusali, anakwambia ndugu yangu, zawadi ndio hii nimekupa. Ukija ukifungua hivi ni Qur'an. Wasemaje hapo shekhe? Wasemaje hapo? Yaani kama hutomwambia kwa kutamka kwenye ulimi, lakini utazungumza na moyo wako. Jamaa mshenzi sana. Yaani amenitoa mbio mbio kote ukajanipa Qur'an. Qur'an si zimejaa tele Kenya hizi bwana. Si kama tumeelewana vizuri? Sasa ina maana hata ile Qur'an ambayo ni zawadi kubwa, maneno ya Allah, watu wamekwenda kuyadharau leo. Na ndio maana mtu ukimpa zawadi ya Qur'an anaona kwamba wewe umepitwa na wakati, huna mpango kabisa. Lakini kumbe hiyo Qur'ani, maneno ya Allah unayoidharau, ndiyo watu maalumu wamechaguliwa na nani? Allah jalla fi ula. Ikhwata al-iman, hadithi ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 179. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 1432. Ikhwata al-iman, ningependa tusimamie hapa inshallah kulingana na wakati, lakini hutuba yetu bado inaendelea inshallah. Ikhwata al-iman, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi yale ambayo niliyoyazungumza. Kwa kuyafanyia kazi ndiyo sababu ya kufaulu amama Allahi jalla wa ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Akim.